Wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walikuwa wanauliza ni lini safari ya treni ya mchongoko itaanza. Sasa leo tarehe 1 Novemba ndo siku ya kwanza safari ya treni ya mchongoko inaanza safari yake kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kama unavyoiona hapo nyuma. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania anaongea na waandishi wa habari kuwaelezea kuhusiana na safari hii ya kwanza ya treni ya mchongoko.
Ukinunua washing machine kutoka kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, tuna video maalum ya maelekezo jinsi ya kutumia mashine ya kufua nguo, ambapo video hizo ni maalum kwa wateja ambao watakaonunua washing machine katika kampuni yetu ya Lifetime Store, basi watapatiwa video ya maelekezo kwa kila kilogramu ya mashine husika. Mambo mazuri hayo kutoka Lifetime Store, okay?
Lifetime Store.
Yes, ni Lifetime Store tena tunafanya delivery ya bidhaa kutoka Lifetime Store, na hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii ni German Steamer, na bidhaa zetu leo delivery na toka Dar es Salaam Lifetime Store kuelekea Rukwa, na ni pasi ya mvuke pamoja na mashine ya kufua nguo ambayo ni Dolphin semi automatic.
Na hapa Lifetime Store tunafanya maandalizi ya kusafirisha bidhaa za wateja wetu, ambapo delivery hii inatoka Lifetime Store kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea kwa wateja wetu.
Karibuni tena leo kwenye stesheni yetu ya Magufuli. Tuna tukio ambao nafikiri ni tukio muhimu sana na nafikiri ni tukio ambalo mlikuwa mnalisubiria, kwa mkiuliza sana ya mchongoko inaanza lini. Lakini kama mnavyojua ni kwamba imekuja muda mrefu, miezi kadhaa iliyopita, lakini katika taratibu za kuanza huwa kuna mambo ya technical, kujiridhisha kabla binadamu hawajaingia mle ndani. Lakini mnajua, mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alisha flag, kwa maana kutuanzishia alishatuanzishia. Kwa hiyo tulifikiri kwamba ni vizuri wanahabari tukawaita tukazungumza kuhabarisha wananchi, wale ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusu mchongoko, mbona hatuioni, imeenda wapi? Hiyo hapo sasa, si ndivyo? Ya kwa tunaanza, lakini muhimu zaidi kwetu sio mchongoko, muhimu ni kwamba tunaongeza huduma zetu. Kama unavyojua kwamba wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi, na ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kwa Watanzania wote kwa sababu unapoona mwitikio mkubwa hivi kwa siku tunasafirisha zaidi ya watu 9,000 mpaka 10,000 wakati mwingine. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba hii reli wanaichukua inakuwa ya wananchi wenyewe, sio ya TRC au sio ya serikali. Kwa hiyo wananchi wanaitumia sana, wananchi wanaacha magari yao, wanaacha ndege, wanatumia treni. Kwa hiyo sisi kwetu hasa kikubwa hapa ni kwamba tunaongeza safari nyingine. Sasa uspeciality ya kwamba hii ni mchongoko ndio jambo lingine. Na tukafikiri kwamba tuzungumze, lakini kwa maana ya sherehe kamili Mheshimiwa Rais alishamaliza. Tutaenda Dodoma. Anazungumzia Mwanza, tutafika Mwanza. Tutaenda Dodoma, lakini naamini kwamba jioni mtarudi, na waandishi wa habari kama ninavyojua ni kwamba mtasafiri na nyinyi nayo. Ili kwa tunaposema kwamba muda tunaosema itatumia masaa kadhaa na ile comfort ambayo mlikuwa mnaambiwa kwamba iko more comfortable ukilinganisha na nyingine, basi naamini mtawahabarisha watu ambao nyinyi wenyewe mmefeel, sio ya kuambiwa. Sasa tukuambiwa sema hawa wanapamba tu, lakini nyinyi mkiwa mle ndani naamini kuna wengine mtakuwa live pengine, mnahabarisha Watanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuongeza safari. Kwa hiyo tutakuwa sasa na train 4 za kwenda, 4 za kushuka. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale, kwa sababu Morogoro tume experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tutakapoanza kwenda Dodoma, kwa sababu tunapita Morogoro, basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwamba Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, wahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Kwa bado treni ya Morogoro tume maintain, lakini bado treni zingine zote zitakuwa tuna save kupitia Morogoro. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita zinasimama Kilosa. Hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu itaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri nyinyi wenyewe mta experience tofauti ya hii na zile zingine. Obvious unapoanza ile inaweza isianze katika pace kubwa, lakini ninavyoambiwa mpaka sasa hivi, kwa mfano treni ya kutoka Dodoma kuja huku imeshajaa tayari. Nafikiri hata ya hapa almost karibu zaidi ya nusu. Sasa inatosha tunapokuwa tunaanza, lakini unajua kadri watu wanavyo experience ile nini Wanapokuwa na ile experience wanaenda kuzungumza na watu wengine. Yeah. Lakini tumeanza vizuri sana. Tunapozungumza mpaka sasa hivi nimesema tena kutoka Dodoma naambiwa imeshajaa tayari train. Kwa hiyo ni mahitaji, kwa sababu jua hata inayoondoka baada ya saa moja na yenyewe imeshajaa. Iliondoka asubuhi imejaa. Kwa hiyo unaweza kuona inawezekana baada ya hii tena tukaanza watu wakahitaji tena nyingine, tena tuongezee nyingine. Lakini kama ulivyosema, sisi mkipita pale Pugu mnaona kuna train, kuna mabehewa, kuna train EMU na fizi ziko 10. Hii inaanza moja tu. Na tunatumia, lakini tungeweza hata kuondoa tatu hapa. Yaani sasa tunapozungumza hapa ziko mbili, zingine ziko tayari. Kwa hiyo wanasema wakitubipu tunawapigia. Tunaweza kuondoa zingine kama EMU zingine mbili zaidi. Kwa maana tunaweza kuondoa kila baada ya masaa mawili ondoke EMU, ukiacha zile za passenger train. Kwa hiyo Tanzania wa comfortable, sisi tumejiandaa kuwa save, tunaangalia mahitaji yao, wanahitaji nini. Mambo ya nauli. Nauli sio mtu ukasema akiambiwa 120,000 sema mbona imekuwa juu sana? Hapana, ni kwa sababu kuna madaraja mawili, kuna business na royal. Sasa business kwa kawaida tuna ile express tunatoza 100,000. Kwa hiyo imeongezeka 20,000 tu kwenye business. Kwenye royal ile kidogo, hata mkitaona viti vyenu vile comfort zile iko tofauti kidogo na huduma mle ni tofauti. Imeongeza 50,000. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti kubwa sana ya bei. Bado considerations zetu ziko pale pale. Wale ambao wanataka kwenda na economy, treni zingine bado zipo. Sasa sije mtu akaanza kusema imetoka 30,000, mbona imeenda mpaka huku? Tunachagua sasa. Tunawapa watu choices. Yeah.
Umemsikiza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania akikuelezea sifa za mchongoko. Basi sasa twende ndani tukajionee wenyewe sifa ambazo zimesemwa za treni hii ya mchongoko. Sasa hapa anaingia behewa la biashara. Ukiliangalia behewa hili unaona kuna viti upande huu viwili na upande huu viwili, viti ambavyo vinampa abiria ile hali ya kuwa amekaa kwa unadhifu kabisa, amekaa kwa kutulia. Tunaambiwa treni hii haina mtikisiko ule ambao unaweza kumfanya ashindwe kuweka maji yake kwenye meza akanywa taratibu kabisa. Tunaona kiyoyozi kipo, hiki kiyoyozi kipo ambacho si cha kuumiza, ni kiyoyozi kiko murwa kabisa. Ukiangalia kuna television ambayo inampa taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani ya shirika la reli Tanzania, na pia tunawapa taarifa ambazo ni za kitalii ndani ya Tanzania. Haya, twende sasa tuangalie miongoni mwa sehemu za kupatia huduma mbalimbali. Haya, tuingie tuone kama yaliyomo yamo yale mambo ya kisasa kabisa. Huku ndo hivi kama unavyoyaona hapa. Kuna sehemu inaonyesha hapa ni kwa ajili ya mtoto. Unaweza kumlaza mtoto hapa ukambadilisha diapers yake. Unamlaza mtoto hapa, anabadilishwa diapers yake. Maelekezo mengine ya jinsi ya kutumia sehemu hii maalum unayaona hapo. Ukimaliza shughuli zako unafunga kama ilivyokuwa imewekwa. Sehemu hii hapa unaona ni sehemu ambayo unaweza kumweka mtoto wako hapa, iko mikanda ya usalama utamweka hapo kama wewe unaendelea na shughuli zako hapo. Ukimaliza shughuli zako unaona hapa mambo yako kabisa ya kisasa kabisa, yako maji hapa ya kuweza maliza, natumia maji yako hapo, unahakikisha unatoka huko safi kabisa. Haya, ukishamaliza unafungua unatoka. Haya, sasa tunaingia kwenye behewa la kifalme ambayo naita ni Royal Class. Hili lina viti, unaangalia upande siti moja, siti mbili. Hizi siti hizi unaweza ukazizungusha ama unaweza ukabonyeza mahali ukazunguka ukaangalia nje, mkageuka mkaangaliana, mkaendelea kufanya maongezi. Kama unavyomuona hapo bwana anazunguka, anaweza kuangalia nje, mandhari mbalimbali. Kiti kama hicho unaona walikuwa wamegeukia upande wa mbele, sasa wamegeukia upande wa nyuma. Huku pia kuna sehemu ambazo wanaweza wakapata huduma zao, wanaweza wakatoa hichi kifaa wakaweka kimeza hiki, wakaendelea kutumia kama ni laptop, wakaendelea na shughuli zao, kama ni kinywaji, kama ni chakula, akaendelea kupata hapo. Akimaliza anarudisha kama hivi, na akitaka kugeuka tena kurudi upande alipokuwa mwanzo, basi anabonyeza hapa chini hapa, alafu anarudi upande wake ule ambaye alikuwa amekaa mwanzo. Kama unavyoona hivyo, umaridadi wa daraja hili la kifalme. Abiria ndani ya treni wamekaa burudani kabisa, wakifuatilia taarifa mbalimbali ndani ya runinga na burudani.
Hawa ni abiria ambao wanatuelezea furaha yao kuwa abiria wa mwanzo kusafiri na treni ya mchongoko.
Kwa kweli nimejisikia furaha sana kusafiri kama abiria wa kwanza kwenye hii treni ya kwanza ya mchongoko. Na leo tumeondoka mapema kabisa Dar es Salaam, na mwendo ambao tunaenda nao naamini nitafika kwa wakati Dodoma na kufanya shughuli zangu kama nilivyopanga. Hii ni maajabu. Tulizoea kuyaona kwenye sinema, tulizoea kuyaona nchi nyingine, sasa hivi hapo Tanzania. Na naomba wananchi wenzangu ambao hawajawahi kusafiri na hii treni wajaribu, waone maajabu. Na kwa kweli niseme wazi kwamba naishukuru sana serikali yangu chini ya Mama Samia kwa kutekeleza hili kwa vitendo. Na naamini kama mambo yataenda kwa hivi, basi uchumi utapanda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu watakuwa wanatumia muda mfupi kusafiri sehemu moja kwenda nyingine na kufanya shughuli za kuendeleza uchumi na kurudi maeneo yao ya maisha.
Kiukweli nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea treni hizi za mchongoko. Yaani hizi treni zimekuja kubadilisha maisha ya Watanzania wote. Yaani sisi ambao tunatumia hizi treni kwa kweli tunajua tunachokisema, wananielewa watu tunachokisema. Zimekuja kubadilisha sana maisha. Watu tunaweza tukaenda Morogoro hata mara tatu, sijui mara ngapi kwa siku na kurudi Dar. Tunaweza tukaenda tukafanya shughuli zetu sehemu zingine tukarudi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, imetuletea vitu vizuri.
Ni furaha na uzoefu wa kuhadithia ambao nawe hautakiwi kuukosa. Treni ya mchongoko imewasili Dodoma saa 5:15 na imepokewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambapo ametoa pongezi kwa wale abiria ambao wamekuwa wa mwanzo kusafiri na treni hii ya mchongoko. Baada ya hayo alikuwa na haya ya kusema.
Tunajua mwezi wa 8 Mheshimiwa Rais alizindua treni hii ya mwendokasi katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini wakati huo tulikuwa na aina mbili tu za treni, moja inaitwa kwa jina la Kigogo Express, lakini nyingine ilikuwa inaitwa Ordinary. Lakini leo hii tuna aina nyingine tena ambayo imekuja katika mkoa wetu inaitwa Mchongoko. Treni hii ina muundo wa kisasa, na Watanzania wengi walipokuwa wanasikia treni ya mwendokasi akili ilikuwa inasema ni ile ya mchongoko. Sasa leo wale walikuwa wanafikiri mchongoko ndio mwendokasi wameona halisi mwendokasi zipo, lakini na mchongoko pia ipo. Nitoe pongezi nyingi, sina maneno makubwa mazuri ya ajabu ya kusema zaidi ya furaha nilionayo kubwa siku ya leo. Treni hii tumeambiwa ina uwezo wa kubeba abiria 583, na leo walioshuka hapa ambao tumewapokea kwa sababu ni trip ya kwanza kuingia Dodoma, abiria tuliowapokea ni 320 ambao wamekuwa ndio mashuhuda wa kwanza kupanda treni hii, na wametumia takriban masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii ni mwendo kasi kweli kweli, kutoka masaa 6 mpaka 8 ya magari ya kawaida mpaka masaa 3 kufika Dodoma. Lakini treni hii ndio sasa inakamilisha Dodoma kuwa na tripu 4 za kutoka na kuingia treni kila siku. Tunajua tulikuwa na tripu 3, hivi karibuni ya 3 ilikuwa imeanza, lakini leo inaenda kufanya tripu zinakuwa 4.
Pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kwamba inakata kiu ya Watanzania ya kusafiri na mchongoko, treni ambayo umbo lake linaifanya ikate upepo kwa haraka zaidi na kuwa na mwendo kasi mapema zaidi. Ndani ya dakika 5 imekwisha kamilisha spidi ya kilomita 100 kwa saa. Tumeangalia treni hii ndani, imekidhi viwango vyote vya kimataifa. Kuna mpaka zile nukta nundu kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana ulemavu wa kutokuona wanaweza kujihudumia wenyewe. Nawaambia twendeni tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini, na tuendelee kukata tiketi kupitia anwani yetu ya sgrticket.trc.co.tz. Sina la ziada kutoka hapa Dodoma, nikiwa na mpiga picha wangu Ivan Mateni akiwa na Hassan Bonde. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine.